Na mtazamaji, tumerudi tena baada ya mapumziko hayo, lakini tu niendelee kukukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na maji haya ya Regis. Kumbuka unasema kwamba maji ni uhai, na maji haya, kumbuka msikilizaji, ni kinywaji bomba kabisa ambacho wewe mwenyewe pia ukinywa kinaweza pia kikaleta mabadiliko kidogo kwenye mwili wako. Kwa hivyo ni vyema kabisa kuhakikisha kwamba huu mwili pia na wenyewe unaupa nguvu kubwa katika unywaji wa maji. Mgeni wetu tayari ameshawasili, yupo hapa Bwana General, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu asubuhi ya leo.
Asante.
Na labda wanakuita nani kwa majina kamili?
Mimi naitwa Mbuto.
Mbu?
Mbuto.
Mbuto Generali.
Kwa hivyo wewe Generali ni jina lako kamili? Ndio kwa mara ya kwanza nakutana na nalo jina hilo.
Bwana.
Ukiniambia kwamba ni jina lako kamili, mimi nilijua ni lile jina wanasema jina la utani.
Ama la msimbo tu. Alright, sasa Bwana Jenerali, leo tunataka kuzungumza kuhusu kujenga taaluma, yani career building kwa ile lugha ya Kimombo. Na labda uweze kueleza mtazamaji wetu haswa haswa maana halisi ya kuijenga taaluma ni nini, ama what is career building in the other hand. Yeah.
Sasa mnataka nizungumze lugha gani manake?
Kwa leo tutakuruhusu utumie lugha zote.
Yeah. Nikitumia zote
Itakuwa sawa.
nitakuwa sawa zaidi. Juu nimezoea lugha kuongea kama Mkenya tu kawaida.
Kiingereza.
Na Kiswahili, Kizungu, mother tongue, hizo sasa Sheng, sasa hivyo yani.
Kweli.
Haya, karibu sasa asubuhi ya leo.
So now ask your question again.
Nilikuwa nataka kujua tu, unajua mtazamaji anataka kufahamu taaluma, yani kujenga taaluma kwa maana halisi ni nini? Mtu anaposema career building, what are we talking about here?
So when we talk about career building, it involves a lot of things. It will involve, first of all, the skills you have, because you cannot build a career or anything if you don't have the skills of what you're doing. So first of all, it's developing the skills. Then after you develop the skills, you should be able to get out there and demonstrate that you have the skills. Like, how do people know that you have those skills? Then, of course, when that comes up to something to do with marketing. So you have to market yourself. Depending on what skills, career you are building. Because if you're a teacher, you have to keep on learning more and more so that you can go up, up and up. You get yourself a degree, maybe do a PhD, do your master's, do PhD. So career building, it depends on what career you are building. The shape of what you're going to do will be dependent on what career you're building.
Lakini tumekuwa tukiona watu kwamba katika suala zima la taaluma, wengi haswa wengine wamekuwa, kwa mfano mtu pengine taaluma yake ni uandishi wa habari, pengine taaluma yake pengine ni kuwa mhandisi, engineer namaanisha. Unakuta pengine anaambiwa kwamba bwana wewe uinjinia huwezi, ama uinjinia sasa hivi hauna soko, na huyu mtu anatakiwa aanze kutengenezwa akiwa mapema.
Huwezi.
Kuna hiyo makosa ya kuambia watu kama sasa penye tumekuja digital, unaambia kila mtu ati lazima kila mtu aende digital. Sasa ukiambia kila mtu akue aingie, sasa mimi nataka kujua mambo mechanical, still tutahitaji mambo ya mechanical juu hauta replace kama nini, kuna mashine huta replace ati na digital. For example, unaweza enda digital, still utatumia toilet paper, si ndio? So huwezi enda digital na toilet paper. So kila unaita taaluma, inatakiwa kila taaluma ina watu.
Naam.
Tusikimbilie sote tuingie kwa taaluma fulani, ile ingine iwachwe bila mtu. Ati leo madaktari ndio wanatakikana kila mtu akuwe daktari. Itakuwa sasa hakuna engineer mwenye anatengeneza nini vile vyombo daktari hutumia. Juu daktari Zile mashine zote unaona kwa hospitali hazijajengwa na daktari, zimejengwa na engineer mwenye anajua mambo ni nini daktari anataka kutumia.
Anataka ya
Lakini tumekuwa tukiona hapo nyuma kwamba hata wakati sisi tupo tunasoma, wakati wa kuchagua masomo unaambiwa kwamba wewe ukifanya kitu fulani na fulani kitaendana na wewe mwenyewe. Kwa hivyo mtu anakuangalia alafu anasema labda huyu hana uwezo wa kufanya hivi, labda tukimweka huku anaweza katoshea zaidi, lakini kumbe nguvu yako haiko pale kwenye ile taaluma wanakwambia.
wa kufanya hivyo.
Je, hapa nako unaweza ukasemaje?
Hapo kuchaguliwa ni kama tuseme watu walitaka kufanyia wengine maamuzi tangu zamani.
Naam.
Si zamani kulikuwa na zilikuwa zaje fixed marriages, organized, sijui ni organized hizo unapangiwa utaoa nani.
Ni hivyo.
Naam, naam, naam.
Wakati mwingine ilikuwa inasaidia, saa zingine haiwork. So ni kama kila kitu, I can do something, it works for me, na ufanye kitu then it doesn't work out for you. So it doesn't mean that thing is not good, it's only that you are not fit for that. Lakini sasa kuchaguliwa, wakikuchagulia career waseme ati usiseme haukai kufanya hivi, wamefanya utafiti gani? So tunahitaji tuwe na a way of telling huyu mtu ni mzuri na nini through continuous assessment. Tunakuassess, tunaona, hata wewe mwenyewe utaona kile una assess, unafanya, ukiassessiwa unaona, ah, hii siwezi, I'm good in this, good in this. But sasa mtu tu kukuangalia kusema ati mara moja tu ati kama mtihani wenye tumekuwa tukifanya, ati umesoma like for 5 years, then one exam moja ndio inaamua wewe kama ni mjinga ama ni mwerevu.
Inakuja kuamua baada ya miaka yote.
Inakuja pale kwa
In fact mwenye anatumia hiyo method ya kukujudge ni kusema yeye ndiye mjinga. Like I don't expect, me and I have a problem with this saying that first impression you make.
Yeah.
If you are boss and you judge someone by their first impression, I say you're a stupid boss. Because when I know I'm coming, the same thing happens in a dating. When you're going for the dating, you come, you leave your bad habit because you're coming to impress. Then you impress that somebody, then they realize this is actually the devil. So first impression, one exam should not be able to, cannot tell, because we have cases people have cheated in exams.
Yeah.
Imagine na wamepita juu ni exam moja tu walikuwa wanafanya, lakini ange continuously being assessed, you will say that day maybe this guy was tense, nimemwona ako hivi ako hivi, so tumekuassess, tunaona ah, jamaa yuko poa, ni vile ako na weakness hapa ya kitu fulani ya kitu fulani, lakini kusema ati we huwezi just because of umeniuliza swali moja nikakuwa sijui. Sasa pia wewe unaonekana haufai kuwa hapo kuuliza hiyo maswali.
Na labda kuongelea kuhusu hiyo, is there any age yenye mtu anapaswa kusema kwamba hapa saa hizi nafaa kuamua? Kwa sababu tukiangalia mfumo ule wa elimu haswa haswa wa kitambo na wa sasa ni tofauti. So ule wa kitambo ilikuwa ni mpaka uende mpaka university ndo sasa uchague, ukishamaliza high school ndo unachagua ni nini cha kufanya. Katika tasnia ya sasa ya taaluma, je, ni sawa kwa mtu kukua na mpaka ukuwe na umri fulani ndo determine mimi nataka kufanya nini kwa maisha?
Mi ningesema the earlier the better. Juu hakuna haja huyu mtu ni footballer, mungemjua kitambo angepoteza wakati akienda ati sijui kufanya biology, afanye chemistry, afanye nini, alafu ndio mjue ameanguka, sasa ndio aingie kwa footballing, unaona? So the earlier the better. Hiyo system ndio tunatakiwa tuwe nayo. We discover what we have as early as possible.
Shikilia hapo hapo Jenerali, tutakuja kulizungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na mfumo ambao unatumika sasa huu wa elimu. Je, unamwezesha mtu kuinadi ama kuikuza talanta yake?
Taaluma yake.
Mtazamaji, muda mfupi tarudi kuja kuendelea. Rudi tena na bado tunaendelea kuliangalia kwa kina zaidi swala la taaluma na kwa jinsi gani mtu ambavyo anaweza akaikuza na kuinadi taaluma yake, ikiwa tupo naye Bwana Jenerali mwenyewe asubuhi ya leo katika kipindi chetu hapa, anaendelea kulidadavua kwa undani zaidi. Tulipoachia Jenerali, ni pale kwa mfumo wa elimu. Je, unamsaidia ama unamwezesha mtu kuikuza ama kuja kuikuza talanta yake baadaye? Kwa sababu tumeona tuna ule mfumo wa zamani, mfumo ule wa 844, lakini sasa hivi kumeingia mfumo mpya wa CBC.
Wa CBC.
Hapa hili swala likoje?
Nadhani 844 haikuwa totally bad, haikuwa mbaya. Hata ile nyingine ya kwanza haikuwa mbaya. Ila ni wale wanapangilia elimu wanataka kuipanga ni kama ndio waonyeshane hao ndio ujua, kwa sababu hakuna katika in everything hakuna ati kitu totally bad. Unaona, hata ule mtu mbaya kabisa ana kitu moja mzuri. Kwa nini tusikuze hiyo mzuri ya tuache zile mbaya? Ile elimu ya kwanza ilikuwa mzuri, tungechukua the good part of it to combine, tuiongezee with the good part. CBC haingekuja ati sasa tumebomoa kila kitu yenye tulikuwa tunafanya, bomoa hii nyumba tujenge upya, na hii nyumba haijaharibika totally. So wakituambia tulikuwa elimu yenye tulikuwa tunapata hiyo ya 844 ni mbaya, then all of us should be sacked from positions because we have the wrong education. Which means CBC ingekuwa ina implementiwa in piecemeal, pole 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 pole, kuchanganyisha na hii elimu nyingine, so that kuna hiyo element ya transition. Ndio kwa sababu hatutasema sasa ati hatutafanya theory. We need theory. Ukija ni kama theory physicist, au ndio uinspire the actual physicist kwenda nje kutest hiyo theory. Does it work? Does my thought work? So if we say all of us are going to do handwork, who will come up with theory, things that we don't see? We cannot only deal with things that we see. We should tunatakiwa pia tujue kuna vitu hatuoni, tunaweza wazia ndio tuende tukatafute, inawezekana. Lakini sasa CBC si mbaya, lakini ni kama kila mtu anataka, naona watoto sijui wa maharagwe na nini. Tena at this age hatutakiwi kuwa ati ni maharagwe na hizo vitu. No. But people are going to mass and we are teaching our people about our children about maharagwe. It should be, tungekuwa tayari tuko na aware kuwaonyesha kama ni unaona kama hizi vitu za kucheza hizi Lego, those za kujoin building, kubuild whatever games, those are things that can make a kid think. Kuna Rubik cubes. So lakini si ati sasa ni tena to go basic kula ati watoto naona wakitafuta ati maragwe na mahindi wafanye ushanga. Hiyo naona in 21st century, 2022, whoever is in education.
Naam, tukiangalia katika upande mwingine, kuna mtazamaji pale nje sasa hivi anatutazama na pengine alikuwa ana taaluma yake tofauti tofauti. Kila mtu ana taaluma yake tofauti tofauti. Je, kuna umuhimu wa kuendelea kuikuza ile taaluma kwa sababu ukiangalia wengine bado hawajaingia katika soko la ajira?
Kama kuna haja ya kuendelea kukuza hii, kwa sababu usipoikuza basi utakuwa ni kama gari yenye haina steering, haina, hiyo ndio, that is you.
Naam.
That is what you can do. That's the best thing you can do. Anything else utakuwa ukifanya itakuwa ni secondary. Unajaribu kukua something you are not.
Mwingine anajiuliza kwa nini niendelee kuikuza wakati sioni faida yake? Kwa sababu kama tulivyosema pale awali kwamba kuna wengine wana taaluma tofauti fulani, lakini hajaona manufaa pale. Pengine aliingia pale kwa bahati mbaya na akajikuta tayari mimi ni mwandishi wa habari lakini soko hakuna. Pengine yeye ni nesi na soko la manesi hakuna. Pengine yeye ni dereva na ameingia pale bahati mbaya.
Na wengine hata hubadilisha.
Kwa mfano, chukulia tu mtu ambaye anaenda kusomea urubani, alafu ukiangalia soko la urubani vile lipo.
Lipo chini.
Pengine wako marubani 10 nje hawana kazi, na yeye mwenyewe ameshawaona tayari, anaambiwa 10 wako nje hawana kazi. Je, kuna umuhimu? Kwa nini aendelee kuikuza? Kwa sababu akiangalia pengine hakuna soko.
Na hata pia kabla Na hata pia kabla hatujaendelea na hilo swala, kuna vile labda mtu kuna taaluma zingine hazijulikani.
Naam.
Tuseme tu kama hiyo taaluma ya urubani. Si watu wengi wanafahamu mtu anaanza vipi mpaka ni apply. Unajua, labda huo umesomea mijini nini nini, lakini wale wa mashinani hawawezi hawawezi kujua haswa moja kwa moja taaluma zingine. Mtu hapo anaweza kuwa maybe anaweza kupewa ushauri gani, ni nini haswa ambazo vitu ambavyo anafaa kuangazia kuhakikisha kwamba anaweza kupata zile taaluma nzuri?
Hiyo ndio tunaitaga sasa, kabla uingie taaluma fulani, lazima kwanza ukue pia ukifika umri fulani umefanya utafiti. Hii taaluma kama sasa tuseme unataka fanya kitu kama catering, unataka kwenda kusomea mambo ya upishi na nini, utajiulizaje ni wangapi wako nje, ama mimi nitaleta nini? Kwa nini mimi niingie taaluma hii yenye imejaza watu huko nje? Lakini kama huwezi fanya kitu kingine, kama kuna kitu kingine unaweza elewa, sasa basi itabidi ingie tu hiyo taaluma yako. Maanake sikusema juu wale hawana kazi wewe huwezi pata. Kuna wenye uja baadaye na wanapata na umepata wengine bila kazi.
Na ni kitu gani kinawafanya wao wapate wa kwanza wakati pengine tulianza wote, ama pengine wao nimewakuta pale, lakini ukukuta kwamba mimi nimepata ule mpenyo na wao bado hawajapata?
Kwanza watu wanasema kuna bahati. Na sijui wengine watu wenu wanajuana hapa na pale, kujuana iko, hatuwezi sema iko. Pia kuna vile wewe maybe other than hiyo taaluma yako, kuna utu wako, your character, your attitude towards things. Wewe umeingia taaluma, vile ulifundishwa tu uko hapo. Mwalimu hajui kila kitu. The teacher doesn't know everything. Lazima saa zingine unajifanyia research, kama sasa ni upishi, unaangalia wakati tuko wakati gani, si lazima ukapike, unaweza fanya kama sasa tuko na YouTube, useme nimesomea upishi, mimi naweza pia training watu upishi. By the way, wacha nikwambie, very soon hii formal education itaisha. That's my prediction as me. Hii formal ya kwenda class itaisha. Right now you could go to YouTube and ujifundishe, usome mambo ya ubongo kabisa yote yote, ufungue university fulani. Isipokuwa university zetu Kenya, hakuna university na post. Like ukienda Nairobi University hawaja post their neuroanatomy class or anything. Lakini ukienda nje, uende kama Utah, wanafundisha the real brain, unaiona, wanakufundisha such that the only time you need to go is go do exam. I think tutakuwa hivyo. Unajifundisha, ukitaka kupractice ndio unaitisha exam, ndio unapewa certificate. Hii mambo ya kwenda shule is coming to an end.
Itakuja itafika mwisho, yatapotea kabisa.
I don't know after how long, lakini it's coming to an end.
Naam.
Na labda niulize, kuna hili swali ambalo kuna white collar jobs na hizi zingine za mtaani, sijui tunaziita hustles. So vijana wengi wamekuwa wako na mfumo wa kutamani kufanya kazi kwa maofisi, ndo mtu labda anatafuta ile taaluma yenye ambao labda anaiona watu wanafanya kazi kwa maofisi. Una uhusia gani kwa watu ambao wanakimbilia hizi kazi za
Kazi za maofisini.
Hiyo ningesema ni kutoelewa. Juu maana ya kufanya kazi ni mazao ya hiyo kazi. Sasa uking'ang'ana lazima uingie ofisini, basi wewe ni shauri yako. Usipoingia ofisini basi utaumia. Manake hata pale nje kuna nafasi mingi. Sasa tuseme kama tungekuwa sijui yale mafuta ya huko Turkana iliendaje? Mafuta kama tunahitaji welders. Welders kila siku, and welders you will be well paid. So kama wewe bado unang'ang'ania pale ofisi, kama gari zinaja zenye ziko na computers na nini, na bado unang'ang'ania ofisi, basi utaumia. Lazima mtu akuwe tayari kufanya. Maana ya kufanya kazi ni nini? Ni nipate mazao, nipate mapato yangu niweze
Kujijenga.
kujijenga.
Naam. Na tukiachana na hilo, kuna watu ambao wameajiriwa wapo makazini, kwa mfano kama sisi hapa. Je, kuna umuhimu wa kuzinadi ama kunadi hizi taaluma zetu tukiwa kazini?
Kabisa kabisa, manake sasa wasoma habari, watu tuseme presenters ni wengi. So mimi nikifungulia TV nataka nione ule Mwenye ninaona kweli ameivisha hiyo taaluma yake, akizungumza nasikia amezungumza venye ningetaka kuzungumza.
Ya taaluma yake.
So it's upon you kama wewe ni mwanahabari usome, si lazima urudi shule atukapewe degree. Watu wengi wana degree. How many people in parliament have degrees and what are they doing in parliament? I don't see the need of a degree if you are going to parliament to fight. Do you need a degree to go through punches? You'd have rather gone to the gym and learned how to fight. Kama parliament ni kwenda kupigana. So wewe umuhimu wako ni kuangalia, ujitrain mwenyewe. Mimi mwenyewe nikikuona siangalii degree yako. Hata ukija hapa na PhD na unaongea, nitasema, "Ah, sawa, huyu naye ni nani?" Watana, "Huyo usimdharau, ni PhD holder." Nasema PhD ni ya nini? So kuna umuhimu wako kujijenga, kuresearch, kuona wenzako wanasoma aje, utajiimprove aje. So ni muhimu sana ndio niweze kukutizama wewe na nisitizame ule mwingine.
Na mtu atajuaje ule umuhimu wa brand yake mwenyewe? Kwa mfano kama sisi hapa kazini, mtu yeye ni brand, mwingine anasema kwamba mimi ni brand. Je, mtu atajuaje umuhimu wa ile brand yake ambayo anasema kwamba mimi ni brand? Utajuaje umuhimu wake?
Utajua kwa sababu
Ama uthamani wake utaujua vipi?
utajua kulingana kama sasa mtangazaji ama mtu anaonekana kwa television, atakuwa na hiyo feedback kutoka watu, atakuandikia kwa mtandao, utaona kwamba wewe kama ni mzuri kabisa utakuwa na wafuasi wengi, watu wengi watakuwa wakitizama kipindi chako. So utaona umuhimu wa kukuza hiyo taaluma yako na kuendelea kuijenga zaidi, kwa sababu utaona matokeo juu. Tuseme kama mechanic.
Naam.
Mechanic ule mzuri watu hutoka mbali sana, ama kinyozi, unapita vinyozi mingi unasema nanyolewa kwa mahali juu ule jamaa wameenda shule kama wametrain wote pamoja, lakini yeye kuna venye amejibeba. Lakini kitu muhimu pia kuna ile element ya human ya attitude. Juu hata ukiwa kwa TV, the right attitude with people is very important. So kukuza taaluma yako in every sector ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu kabisa.
Na labda kwa hilo swali la kukuza taaluma, kuna wale ambao wamekaa sana katika taaluma fulani na maybe tuseme tuchukulie tu kwa mfano kwa hii taaluma ya utangazaji ama ya wanahabari ama ya comedy hata pia. Kuna mpaka unasikia watu wanasema huyu amekaa sana atoke achie wengine. Je, kuna vitu ambavyo mtu labda huwa hafanyi kuhakikisha kwamba hiyo taaluma inasalia kukua na inaleta ile value kwake yeye mwenyewe?
Ati amekawia sana.
Tuseme mtu amekaa labda miaka 10 katika taaluma fulani na maybe watu wanasema wamemchoka, mbona hatoki achie mwingine. Tuseme tu kwa mfano kama politicians, mtu amekaa katika kiti fulani kwa muda mrefu, watu wanataka labda waone mtu mwingine pale.
Mabadiliko.
So inamaanisha kwamba huyu mtu aliye pale ni kwamba hakuna kitu amefanya hizo miaka mingine.
Pengine binadamu huchoka hata ukimfanyia kitu mzuri, anatoka tu kuona bora tu pakuwe na mabadiliko. Lakini swali muhimu kuuliza, huyo mtu amekaa hiyo miaka anafanya kitu mzuri, so ni kusema mmechoka na kitu mzuri ama ni vile hafanyagi vizuri? So ni vizuri pia ku create space. Ukifika pahali unapanda juu, kama ulikuwa mtangazaji maybe unaweza kuwa producer, unaweza anza kitu yako usaidie wengine juu, kwa sababu wewe ulifika pale mbele na hewa, life ni rasilimali umepewa.
Naam.
Sasa pia wewe unatakiwa uikuze kila kitu uko nacho, uikuze ndio ucreate space kwa watu wengine. So maybe watu ni muhimu mtu akifika mahali anaweza songa mbele, lakini kama you are really good, sio ni kwa nini watu waseme ati uondoke. Yeah, we have watangazaji wamekuwa wakiendelea na bado wako na following. Sitaki kutaja majina, lakini naweza kuambia 1 2 3 amekuwa around na watu hajaboeka naye kwa sababu taaluma yake ameikuza. Hakuna mtu ashaifika hapo. In fact akiondoka Hakuna, itakuwa ngumu sana kumreplace. Unaona? So maybe watu huchoka, lakini ni vizuri pia mtu kulea wengine kutoka kwa pahali.
Naam. Mtazamaji, unaendelea kuitazama Daesak TV asubuhi ya leo. Kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na maji haya ya Ridges. Jenerali, ni kwa jinsi gani mtu anaweza kaibrand ile taaluma yake? Kwa sababu tumeona kama tuna maji ya Ridges hapa. Tutumie mfano kama huu. Tumie mfano kama huu kuileta ile hoja.
So tutaangalia kulingana na taaluma gani. Kuna unaangalia kuna visually wenye utaonekana na watu, kuna the content yenye unaleta ni aina gani. Basically the rest ni ukuwa unaonekana kama na ukiwa smart kama hii maji, unajua hii maji venye imewekwa, unaona imebrandiwa in a way inaonekana ni kitu unaweza believe ni safi.
Kama maji. Yeah. Ni kitu mtu anatamani.
So pia wewe katika taaluma yako, kama wewe ni mechanic, ni venye unaongelesha watu, venye unatengeza gari za watu, na kuna human element haikosagi, honesty and your attitude towards. Kwanza attitude ni muhimu sana. So attitude is a part of the branding. Yeah, some people say bad attitude is good for, kuna wasanii kazi yao ni bad attitude. Na anajibrand hivyo, like I don't care. So watu wanamtroll, that's how they get their feedback. So kuna watu siku hizi wanafanya the negative thing is the way of branding. So hata akiongea nini, sasa huyo tumemzoea kuongea hivyo, lakini kuna mtu akiongea vibaya, watu watamjudge. So
Na ni kwa jinsi gani sasa mtu anaweza akasalia pale pale? Umeshatengeneza brandi yako vizuri kabisa. Kumbuka brandi ni kuitengeneza, sio inakuchukua muda ili kutengeneza brandi.
Sio kitu rahisi.
Sasa utasalia vipi katika ile level moja kusema kwamba sasa hapa sitaki kushuka, lakini nataka tu niwe nikipanda juu?
Life haiko hivyo. Immediately ukikaa level moja, you are dead. That's why a stone is dead, because it's always like there.
Kitu hapo
Ilifika, ilianguka hapo na ikasema, "Ah, mimi nishafika."
umetosheka.
Lazima ukifika, hakuna mtu anaweza salia pale forever. That's a lie. That's a lie. That's why we die. Because life lazima pia uondolewe, urecycliwe. So huwezi fika ati sasa mimi ni mnoma sana, mimi ni musician mkali, sasa nimefika pale nitakuwa forever. Kulikuwa na watu kama Bob Marley. They died wakiwa pia on top, but hata life itself, it doesn't allow. It doesn't allow at you are permanently there. So we utakaa time yako, ukule zako. The only way unaweza kaa ni kama u remain for long is if you do something very good, like nice music that will be played over and over and over, ama ulitengeneza, uli-invent gari moja kali sana, mashini moja kali sana, watu wanakukumbukaga that we ndio ulifanya hiyo kitu, na pia kumentor watu. Au watu, they will keep on talking about you. It's like you never left, because everybody akisema, "Hey, Nzai," anasema, "Hey, nani ndio alinitrain, nani ndio alinitrain." You live in spirit even if not in person.
In person.
Yeah.
Naam. Mtazamaji, kutokana na muda kwa siku ya leo ama asubuhi ya leo, basi natumai kwamba jenerali hapo umeweza kuliweka sawa, lakini tukija kuhitimisha kabisa, je, una maoni gani ama una ushauri gani kwa mtazamaji ambaye anatazama kwa muda huu na pengine alikuwa kabisa yeye ameshakata tamaa kuhusiana na taaluma aliyoisomea ama aliyofanya?
Na taaluma yake.
Mimi ningesema kama hiyo taaluma umesomea, sijui ni gani ako nayo, unaweza itumia kufanya kitu yako mwenyewe. Usitegemee kwenda kufanyia mtu. Kama sasa umesomea engineering, it's something kule nyumbani unaweza engineer for yourself. Uache kutumia vitu engineered, eh? Unaweza anza kuipractice pale. Okay, kuna taaluma zingine huwezi unless uemployiwe. Juu sasa kama wewe ni dereva wa gari ya moshi,
Hauwezi kujijengea gari moshi yako ya.
hawezi jijengea.
Ndio, ndio.
Sasa kuna taaluma zingine mtu lazima umake a decision, na I drop and I'm going to something else. It's also good to To move on. Kuna kitu huwezi fanya. Ni kama tulibadilisha ma TV. Kama sasa wewe ulikuwa fundi wa zile TV za kitambo analog, na huku move on to the digital TV. Sasa your job is dead. So unless you, na, lazima ukae uki-upgrade, uki-upgrade. Uende uki-upgrade new knowledge, new knowledge, new knowledge, ndio ukitaka taaluma yako isikufe. Lakini unfortunately kama ulichagua we ni pilot, huwezi nunua ndege yako. But as a pilot you can go online and start talking about piloting.
Utahitajika kusubiri.
Unaweza kwenda online ya.
Yeah, teaching is one of the things that can help you remain relevant and use what you have learned. But people don't want to share knowledge. The more you share knowledge and people know, the more they will see who you are.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, tunafika mwisho asubuhi ya leo ambapo tumejifunza mengi na tumefahamu mengi sana kuhusiana na taaluma. Kuna mtu pale alikuwa amekata tamaa, lakini jenerali mwenyewe hapa tayari amekupa moyo na amekutia moyo zaidi uzidi kusonga mbele. Usikae kama jiwe. Maana ametuambia kwamba jiwe halikui. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaendelea kupiga hatua zaidi na zaidi.
Kweli.
Mimi naitwa Joseph Ngeti, lakini kumbuka jioni tutakuwepo hapa ndani katika Gumzo Huru. Nikukumbushe tu usiende mbali, endelea kutufuatilia katika mitandao pia yetu ya kijamii na Facebook yote hiyo, msikilizaji na mtazamaji, tunapatikana kwa jina la Daesak TV. Tupo pia na Faith hapo ukipenda unaweza kumuita Riziki jioni, pia tutakuwepo naye hapa katika Gumzo sasa mida ya saa 1 pale, usikose kuungana nasi tena.
Faith. Kweli.
Lakini kumbuka tumekuwa tukipewa nguvu kubwa kabisa asubuhi katika kipindi chetu na maji ya Riges. Kama bado hujanunua, fika dukani, jipatie maji yako ya Riges, kwani wanasema